Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Right on time, right on time, right on time. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha siku hii ya leo. Tuandamane hadi tamati. Kibao chini kwa chini ni chake Joel Barton, ni Tumugoocei Ngai. Unatupokea ukiwa katika maeneo gani katika dunia hii? Popote pale ulipo, karibu sana. Nahodha wa kipindi siku hii ya leo si mwingine ila ni Joel Barton. Nitumugocei Ngai. Hii inaitwa runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Je, unatupokea ukiwa katika maeneo gani? Tuandikie ujumbe mfupi pale kwa comment, utuambie kama unatupokea loud and clear. Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Kipindi hewani ni Bado Lipo Tumaini. Usikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu bado tumaini lipo. Si basi usimame tukatike tule wimbo kidogo. Kwa nini uache wimbo basi upotelee tu hivyo kama hudansi kudansi? Kibao kipya kabisa hapa cha Joel Barton ni Tumugoocei Ngai. Uramugocera wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai witũ? Andũ arĩa marĩ gũkũ diaspora na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ, karibuni sana. Kasisi Wambua akiwa Nairobi, karibu sana. Ukimwona Mtume Kibaki msalimie sana. Bado lipo tumaini. Hii ndiyo tu runinga nambari 1 hapa London, na hii ndiyo runinga ambayo inakuletea moja kwa moja matangazo kutoka hapa London, na tunaieneza na tunaihubiri injili ya Kristo Yesu na ufalme wa Mungu. Na tutiragũagũa. Ikoiguaga ikenyũka Ngai cia Dagoni. Ndũrĩ itherũ wĩtagwo Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Karibu sana, tuandamane hadi tamati ya kipindi, na pale mwisho mwisho nitakusomea neno la Mungu ambalo litakalo kutia moyo siku hii ya leo, kwa sababu kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na niko hapa ili nikakutie moyo. Sijui unapitia changamoto gani katika maisha yako siku ya leo, lakini Mungu ametupa nafasi nyingine, na huwa ninakwambia hata kama huna pesa kwa mfuko, mshukuru Mungu ni kwa sababu haujalazwa katika kitanda cha hospitali. Muujiza mkubwa ulitendeka ulipoamka asubuhi ya leo. Sijui kama mahali ulipo ni asubuhi ama ni mchana, unajiandaa kupokea chakula cha mchana ama ni jioni, lakini kuna muujiza uliotendeka wako ya kwamba hauko chini ya kaburi. Usidhanie kwamba makaburi yamejaa ama vitanda hospitalini zimejaa ndio manake haujakuwa mahali pale. Ni kwa neema tu ya Mungu. Runinga ni ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Ama vipi?
Runinga nambari 1, runinga kipenzi chako. Asante sana kwa sababu ya kuichagua runinga ya Mwaminifu Television. Runinga ni nyingi, lakini ukaichagua tu runinga ya Mwaminifu Television. Kutoka hapa katika studio zetu tunasema kwamba we love you. Wewe ni wetu. Kibao chini kwa chini chake Joel Barton ni Tumugoshei Ngai. Salimia wawili watatu tunapoendelea na kipindi cha siku hii ya leo. Sijui uko katika maeneo gani, niko hapa nikutie moyo na neno la Mungu hapo mida mida. Kama hakuna mtu aliyekuambia nakupenda, basi mimi ninakuambia kutoka hapa katika studio zetu, I love you. Kumbe kwa Yesu kuna raha, eh? Kumbe kwa Yesu ni kutamu, eh? Je, unatupokea ukiwa katika maeneo gani? Usiniacha nikae tu ndani ya studio peke yangu, niongeleshe popote pale ulipo, ili tukaweze kuandamana pamoja kwa umoja, ili tukaweze kuwa kitu kimoja na tukaweze kumaliza kipindi mida mida na neno la Mungu. Na leo tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 46. 40 ya Zaburi ya 46 inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sijui unapitia mateso gani siku hii ya leo, sijui unapitia changamoto gani siku hii ya leo, lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hata kama unapitia mateso, msaada uko. Msaada huo si ni Mungu wako? Kwa hiyo hutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kwa hiyo hautaogopa. Ijapo badilika nchi, kwa hiyo hautaogopa ijapo uchumi umeenda juu. Kwa hiyo hautaogopa ijapo mafuta ya kupikia chakula imeenda juu. Kwa hiyo hautaogopa ijapo unga wa ugali umeenda juu sana. Kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hata wakati tunapopita mateso, Mungu wetu yuko na anatuangalia kama watoto wake. Hautaogopa basi ijapo badilika nchi.
Sababu uko na mahali pa kukimbilia pako Mungu wako. We kumbe umetunzwa, wewe ni mtoto wa mfalme, kumbe babako Mungu wa mbinguni anakuangalia. Ingawa serikali haikuangalii, lakini uko na Mungu aliye mbinguni ambaye anakutazama na ambaye anaelewa tatizo na hali zako, na yeye anasema kwamba yeye ndiyo kimbilio na yeye ndiye msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Taka nikuage na nikuache na neno hilo la Mungu, nikuache na kibao hiki kikimalizia malizia kibao cha Joel Barton, Nĩtũmũgooce Ngai. Nataka nikuache na wimbo huo ukamalizie malizie kipindi cha siku hii ya leo. Mimi naye tutakutana wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Naamini ya kwamba popote pale ulipo nimeijenga roho yako. Naamini popote pale ulipo nimekuinua mara tena kupitia neno la Mungu, kupitia kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Sikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu bado tumaini lipo na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Bwana anaandaa mambo makubwa katika maisha yako, kwa hiyo usikate tamani, kwa sababu kesho bado haijazaliwa. Kwa heri kwa sasa, tuonane wakati huo mwingine, Mungu akitupa nafasi. Majina yangu naitwa Joel Barton, nilikuwa nahodha wa kipindi siku hii ya leo ndani ya runinga ya Mwaminifu Television, na tuko hapa London.